Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kalima Story pamoja na Wema Sepetu, vile vile Whozu. Wema Sepetu kwa sasa hivi yupo mikoani anazunguka akiwa anafanya mambo, anapiga kampeni ya watu kuchanja. Sasa kwenye kila akifika sehemu, labda lesi amefika Dodoma, kunakuwa na tamasha, kuna wasanii pale, vitu kama vile. Sasa Wema Sepetu anakuwa anapanda jukwani, alafu anakuwa anaimba nyimbo za Whozu. Kwa hiyo anaingia anakuwa na perform nyimbo za Whozu kama nyimbo za mume wake, za mpenzi wake, baba wake. Sasa Kalima Story hicho kitu amevutiwa nacho na akabidi achukue video moja ya Wema Sepetu alikuwa jukwani akiwa anawaimbisha mashabiki nyimbo za Whozu. Kitu ni kizuri sana kwa mwanamke, anaamua kusupport kazi zako. Mwanamke anakupenda wewe, anakufanyia kila kitu wewe, lakini bado anasupport kazi zako kwa nguvu zake zote. Huo ndio upendo ambao tunaosema, upendo ambao ni wa faida, si upendo tu ili mradi kupenda, nimempenda mtu fulani, lakini kunakuwa hakuna faida yoyote. Umeona? Sasa Kalima Story kachukua video moja hapa, hebu tuangalie kwanza video alafu tuone alisema nini hapa Kalima Story. Kama mtu kuangalia video, Kalima Story akaja sema kwamba hapa Whozu anajikuta sijui nani huko, mapenzi yakiwa mwanzoni bana, inakuwaga ni raha sana. Mtaanza kuimbiana na vinyimbo. Tusubiri huu mwaka upinduke, utamuona Chimama analia muda si mrefu. Lakini Whozu naona sasa hivi ana furaha sana kumpata Chimama. Huyo akaja sema kwamba Wema ana bahati ya kuimbiwa jamani, Simba aliimba Wema Wema hadi akachoka. Kuna baba hapo kavaa shati la pinki kaaga familia kaenda kibaruani, halafu anakuja kumwangalia Wema Sepetu. Jamani ya maisha. Wasema Wema akipataga bwana anakuaga moto, unaweza sema hajai kuachwa tena. Siku penzi likifika 20% kuna ka video fulani hivi anakapostigi analia. Wanasema liwema bwana halichuji ili didada, yani kila mwaka liko pale pale, yani ni Miss Tanzania ambaye huwa hachuji miaka yote. Wanasema bosi wako kwani mwaka tayari mbona wameshambwaga. Wanasema kwamba Whozu anajipigaga vizuri, anaingia msanii top 5 Wema promo na hakoseagi. Wema Sepetu anajua promo, yani hapo Whozu muda si mrefu anaingia kwenye chati za Billboard kwa sababu ya Wema Sepetu, kwamba Wema anajua promo sana. Wema anajua kufanya promotion kazi za mpenzi wake. Wanasema kwamba mara pap Wema naye kawa mwimbaji kama Beyonce mpaka akapata tuzo ya BET Award. Anasema kwamba Mungu amjalie Wema Sepetu. Wema Sepetu ana upendo wa kweli sana. Sema tu anayoyapata ndo hayaaminiki. Unapataje mwanaume kama Whozu? Yaani amekaa kikomedian sana. Muda wote anakuacha, anakuambia mimi nilikuwa nakuigizia tu. Kwamba Whozu haaminiki, amekaa kama vile mwigizaji fulani hivi. Wanasema kwamba 2023 Whozu ajipange vizuri, anaingia kuwa msanii top 5. Wanasema kwamba bosi wako kashamwagwa tayari. Wanasema kwamba Whozu sasa hivi ana furaha sana. Whozu pia aliposti video hii ya Wema Sepetu akiwa anaimba na kaja akasema kwamba mwenyewe tunavyopendana tulikubaliana Chimama yeye apige show zangu zote na kuwa kitu kama ndo Chibaba, na mimi ni host kipindi chake cha Cookie Swema, yani movie yake mpya inayotoka mwakani. Akasema lakini natania jamani, mama yangu Maisha ya kusaidiana. Wema Sepetu, I miss you more. Wema Sepetu akaja akamjibu hapo Whozu kwa kumwambia kwamba, akamwambia kwamba sisi hapa tunapendana sana mpenzi wangu, I miss you so much Amol. Naumia sana, kuna muda naumia hata sijazoea mimi kuwa mbali na wewe kama hivi, ila nakupenda sana chibaba wangu. Mapenzi ni moto sana. Sema kipenzi chetu ukikiumiza utachambwa na nchi nzima, wewe Whozu mbwa. Wasema yani huyu ni star nyota 5 automatically, kipenzi cha wengi. Yani hata ukisema watu walipe hela kwenda kumwangalia tu anajaza ukumbi. Yani Hamisa haingii kwa Wema Sepetu hata robo. Wasema huyu dada ana nyota yake na huwa haishuki miaka nenda rudi. Hamisa anafata baada ya Wema Sepetu. Okay? Wanasema yani Wema Sepetu nina furaha sana kumuona kwa sababu ni msanii wa kike ambaye anayempenda sana, hata kama haimbi nafurahi sana kumuona jukwani. Huyu anasema kwamba nyie nimefurahi hadi nimelia ninavyompenda huyu dada. Mungu amsaidie apate, ampe, amuongezee furaha zaidi ya hii. Wanasema Chimama hana kupoa, yani yuko moto. Aisee, kama ni mwanamke umepata Whozu. Whozu kama ni mwanamke unaambiwa umepata. Na Wema Sepetu yuko vizuri sana, anafanya promotion ya kuona, promotion kubwa sana kwenye kazi zako. Wasema hifadhi hii comment yangu, kama utapatana nayo ile siku mtafanya harusi, niko tayari kutoa mchango wangu. Wanasema kama Whozu, umeona yule mkaka kakisi kiganja chake halafu kamrushia Wema, tudili naye au tumwachie, maana sitaki umkose Wema Sepetu na kupenda sana ukiwa na Wema wetu. Huyu anasema kwamba jamani, Whozu kabahatisha eh? Kabahatisha, bahati yake hiyo. Wanasema kwa wale wanaopenda vichekesho ni cheki. Okay. Wanasema mapenzi ni mfanano, nyie mmeshaanza kufanana tayari. Wanasema Tanzanian sweetheart, Wema wetu. Wanasema kipenzi changu Wema, ila Wema ise ni kiboko, yana muda basi, lakini Chimama kipenzi cha wengi. Wanasema hivi mwenye bwana wake kamuona yuko yule jamaa aliyembusu mkono au anatafuta vita. Wanasema kwamba Chimama tunakupenda wewe peke yako. Wanasema kwamba nyie nimefurahi hadi nimelia, ninavyompenda udada ni hatari sana, ila sema kaanza kunenepa, kawa mshunu alafu kapendeza sana. Wanasema nampenda Wema jamani hadi raha. Chimama anajua, anajua tena. Wanasema kwamba Chimama akamfunika Chibaba. Wanasema kwamba naimba sana, naombeni support yenu. Wanasema kwamba nimerudia kama mara 100 mpaka nimetumiwa message, nimetumia 75% ya bando langu. Kapo tamu hii inazidi kuwanyosha wenye chuki na roho mbaya. Wanasema kwamba haya mambo Whozu huko nyuma sijawahi yaona. Inawezekana huyu ndo mwanamke wako, jitahidi usimuumize. Jamani Whozu, naona Wema alivyo na nyota ya kupendwa, yani tunampenda wengi haswa. Kwa hiyo jitahidi usije kumfanya mambo ya ajabu ukamuumiza huyu kipenzi chetu. Whozu anakuonya. Wanasema huyu dada ana nyota yake, haijawahi kuchuja, ila Wema ni special sana kiukweli, yani ni special cake tena, hot cake, ni hatari jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Drop comment yako hapo chini, nitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndio mara yako ya kwanza usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.